Polisi kwenda kulalamika, pia taarifa nilizozipata, lakini mpaka hapo sikupata msaada wowote. Nikaambia nenda ukautulie, tunatafuta mume wako, tunapeleleza, tukimpata tutapewa taarifa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea sijajua kinachoendelea, sijajua mume wangu yuko wapi, sijui kama yupo au alishakufa, sielewi. Nina watoto, wameniacha na watoto wanne, watoto wangu wanasoma, sina mtu wa kuwasomesha. Mpaka sasa ninavyoongea kuna watoto wamefaulu, sina namna ya kuwapeleka shuleni. Naombeni serikali nisaidie nipate mume wangu. Ninamhitaji kwa sababu yeye ndiye kichwa cha familia, yeye ndiye baba wale watoto. Mimi nitawapeleka wapi? Nitafanya nini? Sina la kufanya, sina cha kufanya. Ninaomba serikali nisaidie nimpate mzee wangu jamani.
Alichukuliwa saa 4 asubuhi na gari lilikuwa la serikali. Mama Samia atuonee huruma, na hata kama mtu anakamatwa ana shida au ana tatizo apelekwe sehemu husika. Mimi kwa kweli, mimi kama mimi toka nizaliwe sijawahi kuona matatizo kama haya ya sasa hivi, sijawahi kabisa. Nimekuwa mpaka ndio huyo nimezeeka, sijawahi kuona. Sasa hivi mpaka nimeogopa serikali kabisa. Hata mtu akiniambia kwamba eti njoo hatumekosea kitu chochote, nenda serikali, sababu nimeona kama serikali imekuwa adui zangu. Mtu hata kama anakosa jamani, anakamatwa anapelekwa sehemu husika, sio anakamatwa kwa nani za kutatanisha familia, tunabaki tunaumia. Ameacha wanawake wawili na watoto 8. Hao watoto wanatunzwa na nani? Mimi sina mama yangu, sina baba yangu. Baba yangu alikuwa Nyang'oko huyo, na hao watoto mimi nitawafanyaje? Pia mimi nina watoto wangu.
Naye kesho tena tukakuta maandamano, kwa sababu bado watu wanaumia. Hebu angalia ni watu wangapi humu wamesema kwamba ndugu zao wamepotea. Waliokufa ni wawili, mimi nimesikia, lakini waliopotea na sasa hivi wamekuja wakiwa na tumaini labda hii tume itaenda kumwambia rais aachie watu wetu. Ukisikia tu hili gereza lina watu zaidi ya 40, unasikia hata hawapelekwi mahakamani, unasikia ndio wanaosaidia wazazi wao. Hebu imagine huyo mzazi hata leo ukija hapa ameridhika kweli? Siku ataridhika ni siku ambayo ataona mtoto wake yuko nyumbani. Mimi nashauri basi tume, naenda mshauri mama asichague kwamba wachunguze, eti chunguza muone wale ambao hawakuwa kwenye maandamano muwatoe, wale waliokuwa kwenye maandamano waendelee kuwa na uhaini. Hamtabainisha nani anachunguza. Yule naye mtume akachunguza, ana njaa, ananiona mimi nina 100,000, si atasema wa kwangu ndio hakuwa kwenye maandamano. Kwa hiyo wa kwangu atatoka, wa yule ambaye hana kitu ataenda na uhaini. Tumshauri rais wetu aachie wote.
Ilikuwa ni tukio ambalo lilishtua nchi nzima na Tanzania ambayo tunaijua sisi ambao tulipata bahati ya kuzaliwa kabla ya uhuru, ni kitu ambacho kilikuwa kigeni sana, hakijawahi kutokea katika nchi hii. Useme labda mwaka 64 kulikuwa na machafuko kidogo ya jeshi, lakini baada ya pale tumeishi kwa amani mpaka siku hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo geni, hakuna mtu ambaye alikuwa amewahi kuona, na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema ni vizuri aunde hii tume ichunguze nini hii, ni kitu gani hiki kimetokea, nini lengo, makusudi ya tukio hilo, madhara yake ni nini, tunafanyaje ili tutoke hapo tulipo, na mapendekezo gani kwa siku za mbele kwamba hiyo kitu kama hicho kisitokee tena.